Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde ni ya kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuvunja ukimya kwa ujumbe huu mzito kabla ya maandamano yanayopangwa kuongozwa na muungano wa Azimio la Umoja siku ya Jumanne. Na mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuweka wazi na kuthibitisha ya kwamba endapo maandamano hayo yataweza kuanzishwa, hivyo basi serikali ya Kenya iko tayari kulinda maisha na mali ya Wakenya. Na wakati wa maandamano ya hapo awali dhidi ya serikali, kwa kweli visa vya uharibifu wa mali pia watu kuiaga dunia iliweza kutokea, kitu ambacho naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua siku ya leo ameweza kuweka wazi ya kwamba hawataweza kuruhusu mtu yeyote yule kuchezea mali ya Wakenya wala uhai wa Mkenya yoyote yule. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, na hii ndiyo kauli ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Ameweza kuweka wazi ya kwamba rais alisema serikali imeweka mikakati ya kukabiliana na wavunja sheria wakati wa maandamano hayo ya mrengo wa Azimio la Umoja. Mvunja sheria yoyote yule ataweza kukamatwa na polisi na ataweza kukabidhiwa na sheria. Maafisa hao wa kulinda usalama wameweza kupelekwa katika ngome ambazo zimeweza kubainika huenda maandamano hayo yakaweza kuanzishwa, ila polisi katika eneo hilo wameweza kushika doria ili waweze kuweka utulivu katika eneo hilo ili maandamano hayo yasiweze kuathiri chochote katika harakati ya kuwa katika kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kukashifu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoendeleza maandamano aliyoweza kuahidi kuyafanya katika taifa hili la Kenya siku ya Jumanne? Maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.